Mama Sara ambaye ni mke wa Pastor Ezekiel, vile wengi tunamjua. Pastor Ezekiel mwenyewe akielezea anasema huyu mama hakuwa hajasoma sana, so huwa asemi amesoma mpaka wapi, lakini kuna kipindi ambapo kabla Pastor Ezekiel wainukiwa afike mpaka penye walipo saa hii, walikuwa wanapitia shida, matatizo, taabu, eh? Nyumba inafungwa, hawana chakula, hawajalipa rent, wako na watoto wadogo. And you know the way nyinyi wa mama mnaelewa vile mnaweza kuwa na mtoto mdogo unanyonyesha na hakuna chakula, vile huwa inakukamua, vile anakunyonya mpaka unaisha nguvu, alafu sasa hiyo na kakatoto ka kijana. Hiyo ndio maisha yenye walikuwa wanapitia. So mpaka pastor anaona enyewe hapa imefika mwisho, anaamua anasema, mama, hapa penye imefikia, naomba tu niondokee uende uishi kwenu. Mama Sara anasikia kwenda kuishi kwao tena, anashangaa kunaendaje, lakini licha ya hiyo shida yenye alikuwa anapitia, pastor anamwambia ukifika huko ukipata mtu wa kuoa wewe oleka. But mama anamwambia mimi siondoki, mimi siendi, mimi nabaki. Wanakaa kaa tena kidogo, pastor anamwambia mko wangu, my Jaber, my human, my love, mimi naona uende uishi kwetu. Ndio kwa mwanamke kwenda kuishi kwa kina bwana saa zingine na kuanga advantage kwa ajili unaenda kuishi na wakwe wako, mama mkwe, madada, mandugu, baba mkwe. So unaonanga sasa kusaidia. But mama bila aliambiwa ukifika huko nao ukipata mtu wa kukuoa wewe oleka. Hey, mama kusikia story tena akifika huko akipata mtu wa kumuoa oleke. Akakataa akasema hapa mimi na sibanduki. Na ikiwa ndabanduka leta katapila. Na mnaelewa tu pesa ya kukomboa katapila si hivi hivi. So mama alikataa kuenda. Wakabaki na pasta. Na kubaki kwake na pasta ndio imefanya mpaka leo hii tunaona hii kanisa ya New Life. Tumefanya leo hii ndio tunaona matunda ya yeye kuvumilia kwa hiyo ndoa. Imefanya mpaka leo hii tumeona hizo vitu, makanisa zimekuja mpaka hapa Kitale iko na branch. Watu wa Bungoma wako na branch, watu wa Kisumu wako na branch, Kericho wako na branch, Kisii kwa kina Pastor Gilan wako na branch, Nairobi wako na branch, hata ile main branch yenye iko Mombasa. Hiyo ni kutokana kwa kuvumilia kwa huyo mama. Hiyo ni kutokana kwa kukaa kwa huyo mama kusema mimi sibanduki kwa hii ndoa. Na leo hii yeye vile alikataa kubanduka ndio tumefaulu. Wanawake wangapi wanaweza vumilia bwana yao wakati yenye wanapitia shida? Wanawake wangapi watasema mimi nitasupport bwana yangu hata kama hatuna chakula? Wanawake wangapi watasema mimi leo nitakaa na bwana yangu hata kama hatuna rent? Ni wanawake wachache sana. Ingekuwa Mama Sara angekuwa na hiyo tamaa ya kuondoka kupata mahali pende, aende mahali pengine pazuri pa kukaa, aende atafute bwana mwingine wa kumuoa. Leo hii tungekuwa na hii kanisa ya New Life kweli? Leo hii tungekuwa nayo? Hatungewahi kuwa na hiyo kanisa, kwa sababu hiyo kanisa ingekuwa hata hakuna. Kwa ajili hiyo mama angeenda apate huko mtu mwingine mwenye huyo mtu hakukuwa ameitwa na Mungu akuje kuhudumu, labda apate kwaoleke kwa mtu kama mwanasiasa ama mtu tu yoyote huko. Lakini kuvumilia kwake leo hii ndio tunafurahia kanisa. So wanawake shulani, usapoti mwanaume wako kwa maombi, kifedha, kinini. Usikuwe tu unaona bwana amefika mwisho tena unarudi unachimba bwana mwenyewe. Unaona bwana amefika mwisho tena unaamka kwa ndoa, unatoka kwa ndoa yenyewe. People should learn to stay in their marriage whatever circumstances you face, being financially, being what and what. Na hayo kwa mengine, jua ni kali sana, jua ni kali, yani inachoma.